Gusia mizigo tu, mizigo mikubwa mzee.
Walikuwepo kwenye mizigo mizigo
Harmonize akadakia hapo hapo akaposti kwenye ukurasa wake Instagram akasema ameguswa na mzee huyo, bila shaka naye akasema ninaomba nikutane naye huyu mzee.
Sasa hela zilipokauka, mtu ana mzigo wake, wewe.
Harmonize Live and Clear ameweza kuposti ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Harmonize baada ya kusikiliza ujumbe huo unaohusiana na mizigo, unajua Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanasemekana au walio wengi huwa wanamtania kwamba anapenda wanawake au wadada wenye mizigo mikubwa. Tunavyozungumzia mizigo hapo, bila shaka unaelewa ni wenye matako makubwa. Anyway, okay, twende kwenye point. Harmonize baada ya kusikiliza ujumbe wa mzee huyo, na yeye ameweza kuposti akiwa anaonyesha kwamba ameguswa na kile kilichosemwa na huyu mzee kwamba unawapenda wanawake kwa kuangalia maumbo yao, maumbile, labda mizigo mikubwa, yani tukizungumzia matako makubwa, lakini at the end of the time wanaondoka na wanaondoka na mizigo yao na hawafanyi chochote. Kwa hiyo Harmonize akawa amesema ameguswa na jambo hilo, hivyo anaomba pia aweze kukutana na mzee huyu. Kama tunavyoona Diamond Platnumz yeye tayari ameshakutana naye na picha ziliweza kurushwa mitandaoni zikionyesha dhahiri shairi Diamond Platnumz aliweza kumshika mzee Makosa. Wameshambatiza mzee Makosa kwa sababu anaongelea ni namna gani aliweza kufeli katika maisha yake mpaka akaja akaporomoka kiuchumi, akaanza kuteseka, akafilisika, na wakati alikuwa ni tajiri mkubwa sana tu. Kwa hiyo Harmonize na yeye ameweza kuguswa na maneno ya mzee. Mzee anazidi kutrend kwenye habari nyingi nyingi, trending news, mzee Makosa yupo miongoni mwa trending issues, na Harmonize naye ameingilia kati kwenye swala hili. Bila shaka naye atamshika mkono mzee huyu, kwani anazungumzia ni namna gani aliweza kushuka kiuchumi na anatoa mawaidha haswa yanawagusa walio wengi, na Harmonize ameweza kuguswa. We unamchukuliaje Harmonize kwa jambo hilo alilolifanya, kwamba ameguswa na neno tu alivyogusia mizigo tu, mizigo mikubwa mzee? Harmonize akadakia hapo hapo akaposti kwenye ukurasa wake Instagram akasema ameguswa na mzee huyo, bila shaka naye akasema ninaomba nikutane naye huyu mzee. Thank you so much. Hizo ni updates tunazokuletea sisi ni Rom TV. Bye bye for now. Tukutane kwenye comment. Wewe unachukuliaje Harmonize? Ni bonge la msanii. Yo, bye bye for now.